Lalamiko langu. Bahati nzuri nikapokea simu kuwa lalamiko langu limepokewa na litafanyiwa kazi.
Kwa kweli alifanyiwa kazi ndani ya kipindi kifupi, tulipata ufumbuzi. Kwanza ile laini ilibadilishwa, tukawekewa laini nyingine, maji yakapatikana.
Twashukuru sana Mwenyezi Mungu kumjalia akapata fikra hiyo akaweza kwenda kutusemea mambo ya kuhusu maji.
Tunafuatilia, sijui kuna vifaa bado, sijui maana tumezungumza na mtu wa mradi huo wa maji, kuna kifaa gani sijui ndo hakijaja, na maji nikamwambia yamepita tu chini ya skuli, bomba kubwa limepita kwa upande ule kule.
Nimshukuru sana daktari kwa kuweza kushajisha vijana na kusimamia kazi mpaka leo tunafurahia maji matamu ambayo hata watoto wetu wamefurahia, wananchi wa jirani wanafurahia kwa kupata huduma hii.
Lakini sasa hivi alhamdulillah, unakuja hapa maji unapata muda wote.
Mheshimiwa Rais kalifanyia kazi hilo na sasa tunapata maji kama kawaida.
Kuanzia mwezi wa 8 maji tukaanza kupata mpaka sasa hivi twashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii miradi ambayo tumekusudia itatekelezwa na kuja kuondoa kabisa hii migao ya maji.
Kwa hivyo mimi namwombea dua sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, na insha Allah taala kwa Mungu miaka tena 5.
Ile dhana ya kumtua ndoo mama kichwani imetimia, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kujenga matangi 25 ndani ya kisiwa cha Zanzibar na kusudia Unguja na Pemba. Matangi hayo yanakwenda kusaidia au kuondoa ukosefu wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali visiwani Zanzibar. Basi nikukaribishe katika kipindi hiki, kipindi kizuri, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Mimi ni Ishra, karibu uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe, lengo la kipindi hiki ni uonyeshaji wa utatuzi wa changamoto za wananchi zinazowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Karibu kwa mara nyingine. Mtazamaji, wiki hii tunakwenda
Kwa jirani KMKM pale, magari unajua movement ya kwenda na kurudi, watoto wadogo. Nikasema basi kuna hichi kitengo cha Sema na Rais tumewekewa kwa ajili yetu, wacha leo nikitumie. Kwa bahati nikasema pale, nikaipiga simu mwanzo, nikasema kumbe Sema na Rais hii yenyewe kumbe tunazungumza na kompyuta tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa bahati nikakaa kama wiki mbili ndo nikapokea simu kutoka ZAWA. Ulipeleka malalamiko, nimepokea simu kutoka Sema na Rais, nikaambia ndio nimeleta malalamiko hayo.
2 au 3 tu hivi. Lalamiko langu lilifanyiwa kazi na maji tukapata.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio.
Ule wakati wa kipengele kizuri, kipengele cha SNR mitandaoni umewadia. Ili kujua mengi na kipi kilichojiri, tumsikilize Adila Kasim. Karibu.
Asante Ishra.
Vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Vipi za masaa?
Nashukuru.
Na kuna siku siku cheche.
Masaa siku wiki. Shishei, hujambo?
Mimi nashukuru alhamdulillah mpaka sasa. Alafu leo umependeza.
Zamu yangu leo.
Leo zamu yako tunapokezeana ile kupendeza.
Asante. Asante. Tutafika, tutakaa sawa kabisa.
Kabisa. Watazamaji wanataka kwanza uwasalimie, halafu waambie kilichojiri kwa siku ya leo ni kipi. Karibu.
Haya. Asanteni sana wapenzi watazamaji, karibuni sana kwenye kipengele chetu cha SNR mitandaoni. Kama nilivyotambulishwa, jina langu Adila Kasim. Karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipengele chetu hichi. Mwananchi wetu wa kwanza kwa siku ya leo anasema, assalamu alaikum, naitwa Zaituni Khairallah Tawakkal, niko Bububu msikiti mdogo. Natoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ujenzi wa Zanzibar mpya. Tumeshuhudia ndani ya miaka 4 ya uongozi wake ujenzi wa hospitali za wilaya na mkoa, ujenzi wa masoko ya kisasa, barabara bora, ujenzi wa shule za kisasa za ghorofa.
Kweli. Haswa kabisa.
Hata hapa kwetu Kijichi ipo skuli ya ghorofa ambayo inaelekea kukamilika miaka 4 kama 400.
400.
Maendeleo maskuli, hospitali, barabara, kwa kweli tumejitahidi na rais wetu.
Hospitali, barabara, masoko. Tumejitahidi sana kabisa. Aha.
Mwananchi wetu wa pili anasema, naitwa Ruwaila Hamisi, mkazi wa Bweleo, Zanzibar. Ni mjasiriamali. Nampongeza Rais Mwinyi kwa kuweka mazingira rafiki kwa wafanya biashara wakubwa na wadogo, miundombinu na masoko na maduka ya kisasa, pamoja na jitihada ya serikali yake kwenye kutoa elimu ya ujasiriamali. Vijana tunasema Rais Mwinyi hana mbadala, miaka 4 kama 400.
Kabisa. Kama 400 wamewezeshwa mikopo.
Wajasiriamali hawa wamewezeshwa, mikopo imetoka na wananufaika nayo kabisa.
Wananufaika pia kabisa. Aha.
Mwananchi wetu mwingine anasema, mimi Abdulaziz kutoka Fuoni, hongera na pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa kuifanya sekta ya utalii kuwa ni miongoni mwa sekta ambazo zinatoa fursa na maendeleo na fursa za tafiti mbalimbali za kutoa nafasi za uchumi na zaidi katika utalii wa bahari na utalii wa dijitali.
Ndio. Ndio. Wa dijitali.
Hata uvuvi sasa hivi tunauona upo kidijitali zaidi.
Upo kidijitali ya kwa sababu tunavyoona kwamba Mheshimiwa Rais ametoa yale maboti ambayo maboti hayo una uwezo wa kwenda kuvua masafa marefu.
Ndio.
Kuna GPS zile ambao unajua mimi wapi niende nikapate samaki yule mkubwa.
GPS zile kabisa.
Yaani kama mimi sasa watu wanavua samaki kama mimi urefu wake.
Kwa kweli sasa hivi uvuvi tumekuwa tunavua wenyewe nasema tuko kwenye upande mwingine kabisa, tumetoka kule kwenye nyasi za zamani.
Uvivu kabisa. Tuko vizuri. Kabisa kabisa.
Assalamu alaikum, napenda kutoa shukrani zangu kwa mpendwa kwa kutupa njia rahisi ya kuweza kutoa mawazo na malalamiko yetu kwake. Hakika rais wetu ni mwenye juhudi na upendo mwingi kwa wananchi wake wa Zanzibar.
Kabisa.
Tunamshukuru na kumpongeza kwa kutuletea barabara nzuri, elimu pamoja na miundombinu tofauti.
Ndio.
Mungu ampe umri mrefu rais wetu Dr.
Amina rabbil alamin.
Mwinyi, mitano tena. Nampongeza pia kwa kutupa mikopo ya kusomea wanafunzi.
Aha. Kabisa. Wanafunzi.
Tumeona kwanza sekta ya elimu huku chini tunakuja, tuliondosha 0, tunaenda kuondosha 4, sasa tunakwenda kwenye 3, mwisho tutabaki na 2 na 1.
Aha. Na ya.
Lakini pia amewawezesha kwenye wale wanafunzi wanaomaliza kwenda chuo, wanataka kwenda chuo, mikopo inatolewa na wananufaika.
Wanafunzi waliomaliza. Yes.
Kila mmoja ana haki ya kusoma, muhimu apasi, ajitahidi.
Wananufaika. Ana haki ya kusoma kabisa kabisa. Hilo ndio kilichobakia.
Tunawanasihi kabisa. Mimi Farida Hassan Hussein wa Kifundi Pemba nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake uliotukuka. Hakika yeye ni kiongozi bora, nampenda wananchi wake. Mitano tena kwa Mheshimiwa Rais.
Aha. Dr. Mwinyi.
Wananchi wetu wa Pemba tunaenda nao sambamba.
Aha. Kabisa.
Mwananchi wetu wa mwisho kwa siku ya leo anasema, kwa kweli Wazanzibari tunaangalia matendo ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Hakika mwenye macho haambiwi tazama, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Haambiwi tazama kabisa. Na kibaya haswa.
Mheshimiwa Rais, huna haja ya kuomba kura kwetu, bali kura zetu za kishindo zitakuomba wewe uendelee kwa utendaji wa ajabu na thabiti.
Aha.
Wazanzibari tunataka tuone matendo na sio porojo, na hakika umetenda.
Kabisa.
Hongera Dr.
Hongera.
Mwinyi. Kura zetu ndo zinamhitaji Dr. Mwinyi
Mimi naona hapa hata nisiseme kitu.
kwa kweli.
Lakini kwa aliyoyafanya, maendeleo tunayoyaona, miradi tunayaona, zile ahadi ametimiza, sijui niseme ni kura tosha, lakini nisiseme kitu.
Tumpongeze, tuendelee kumpa kazi apewe.
Maua yake yapewe. Maua yake yapewe kabisa.
Mimi nikushukuru sana ndugu Ishra, tutaonana tena wiki ijayo inshallah.
Shukran sana. Karibu tena.
Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wa mafanikio na pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia nambari ya WhatsApp inayoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi cha Sema na Rais hakina la ziada tena kwa wiki hii. Asante sana Benki ya Watu wa Zanzibar, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ulioweza kuangalia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Usisahau pia kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Naitwa Ishra, mimi na wewe tukutane tena wiki nyingine. Asante.